Tuachane na YSL plus one, tuachane na Bongo nzima, tuje Njombe. Sio Njombe tu, Makambako. Tunaikuta lebo moja inaitwa Malengo Universe. Inasimamiwa na brother mmoja anaitwa Eriki. Naye nataka atuambie, ishamkuta situation kama hii. Aliwasimamia madogo wengi pale kina Winnie Flo kila nini, kuna mtoto wa kike saizi anasimamiwa pale, wale gifted wako pale na nini. Alishaiomba msaada kidogo, wanangu, hebu tusaidiane kwenye kusupport hivi vipaji. Makubaliano aliyoenda nayo hayakwenda sawa. Ilikuwaje? Nini kilitokea? Nini kilisababisha? Ananyosha maelezo kwenye Border to Border.
Tumeshawahi kufanya makubaliano tofauti tofauti, lakini hayakuwa makubaliano ya kusukuma haraka. Yalikuwa ni makubaliano tofauti tofauti, kwa sababu unajua tunavyofanya usimamizi wa wasanii unakuwa unajaribu kuangalia kila nafasi, jaribu kuangalia kila deal ambayo inaweza ikatengeneza pesa leo au kesho kwa ajili ya hawa watu ambao unawasimamia. Kuna endorsements deals tofauti tofauti ambazo tunaongea nazo, tunafanya nao makubaliano, lakini sio mara zote huwa zinaenda sawa. Sio mara zote, mara nyingi huwa haziendi sawa kulingana na uchanga wa watu wenyewe ambao tunawasimamia, kwamba mtu mnakubaliana kwamba kuna kiasi hiki cha pesa kitatengenezeka kutoka hapa na hapa, na sisi tutapay part yetu hii, mkataba wetu utakuwa hivi, na mambo yanaenda tofauti. So ni kitu cha kawaida kwenye hizi deals, yani disappointments na mieyusho ni kitu cha kawaida sana kwenye kufanya kazi za sanaa na wasimamizi wa sanaa. Wasimamizi wa sanaa ni kama basic wenyewe wameshafundishana kwamba mieyusho ni sehemu ya kazi yao. So na ndio maana mara nyingi nashauri kwamba mkienda kwa mikataba inakuwa rahisi zaidi mkijumuisha na sheria, lakini kwenye makubaliano disappointment ni nyingi sana mwanangu Bito, nyingi mno.
Fine, haina noma. Hizo ni kutoka plus one mpaka Bongo, na tukichunguza chunguza lebo nyingine hizi wanayo mengi tu ya kutusimulia kuhusiana na zile deals ambazo waliingia na baadhi ya washikaji wafanye kazi na nini, lakini wakaja wakayeushana kwa namna moja kama nyingine. Tuachane na sanaa, tuachane na music, turudi kwenye mishe zetu za kawaida kabisa, biashara zetu, michongo yetu ya kawaida kabisa. Ulishaingia makubaliano na mshikaji wote, wa mwanangu tufanye hivi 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 nini, akakugeuka akakupiga hivi, ilikuwaje? Chat na sisi kwenye comments, kwenye kodi ya radio kama kawaida 0672783836. Tumeslide kutoka plus one, tumerudi Bongo, afu tunaendelea na kupiga story zote ambazo zina happen mjengoni. Sehemu za kuchat tumeshakuelekeza, hakikisha unachangamka, unaondoka na sisi. And that is for today, speaking about border to border, ladies and gentlemen.